Yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Daima anilindapo rohoni, nitakaa salama. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha, mikononi mwake. Hunificha, hunificha, adui atanipata. Hunificha, hunificha, mikononi mwake.
Kuokoka hutaokoka mpaka kwanza ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana.
You won't be saved. It's until you confess first with your own mouth that Jesus is the Lord.
Tena hapo moyoni mwako hapo uamini,
Again, in your heart to believe.
uwe na hakika.
Be certain.
Haleluya!
Hallelujah.
Si mdomoni tu kukiri Yesu ni Bwana, moyoni
Not only with the lips confessing Jesus, but in your heart.
uamini nimesamehewa dhambi,
Believe I was forgiven my sins.
uamini mabaya haya yataniondokea, uamini dhambi hii nimeungama imeondoka.
Believe these evil things will go away from me. Believe I've confessed this sin, it has gone away.
Haijalishi shida haijaenda, haijalishi tabu bado iko pale, unaamini nimesamehewa.
It doesn't matter the problem is still stuck on your earth. It doesn't mean the problems are still around you. You believe I'm forgiven.
Ile hakika ya moyo wako, kule kuona moyoni mwako, unaamini Yesu amechukua.
The certainty in your heart, seeing in your heart, you believe Jesus has taken away.
Shida iko pale, hujafikia mema, lakini una amani, unaamini kwamba Bwana Yesu
What the problems around you, you've not attained good things with you, but you have peace. You believe that the Lord Jesus,
hata niacha hapa, alikuja anitoe hapa kwenye manyonge haya, kwenye madhaifu haya.
he won't leave me right here. He came to take me out of this spot where frailness are, where these weaknesses are.
Kinasema chuo vitakuwa vyako, ni kesho, ni kesho kutwa.
The Bible says, they shall be yours. Be tomorrow, a day after tomorrow.
Yaonekana kitu kidogo tukisema neno imani, lakini anasema kama tulivyosoma jana, waraka wa Yohana wa kwanza 5,
It sounds petty when you talk about faith, but he says, as we read yesterday, 1 John 5,
anasema kushinda kwa ulimwengu
he said the victory that overcometh the world is this one here, your faith.
ni huku, hiyo imani yenu, na huku ndio kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yako wewe unayesema umemwamini Bwana Yesu.
And this is a victory against the world. Your own faith, who says you believe in the Lord Jesus.
Huwezi kushinda ulimwengu huu hata ufikie mema, hata upate haki za Mungu, ni hiyo imani yako.
You can't overcome this world and attain good things and get the rights of God. It is your own faith.
Na imani ni nini?
And what is faith?
Kuwa na hakika kwamba Yesu alikuja chini ya jua
It's being certain that Jesus came under the sun
akaifuta hati hatia ya dhambi,
and blotted the handwriting of ordinances,
dhambi nilizozifanya kabla sijamkiria kuwa Bwana, alizifuta na kugongomea msalabani, na kwa kupigwa kwake nilipona.
the sin I committed before I knew him to be the Lord. He remitted and nailed on the cross. And through his stripes, I was healed.
Ponyaji haujaja, kukiri kwako, imani yako moyoni, utaona kesho vimekuja.
The healing is not there. Your confession, your own faith in your heart. You'll see tomorrow everything coming your way.
Maana anasema, tusomee pale kwa jana waraka wa Yohana wa kwanza, anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
Because he says, read for us, first epistle of John. He says, and this is a victory against the world.
na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
And this is a victory that overcometh the world.
hiyo imani yenu, imani yako.
Your faith. Faith in you.
Ndio mimi nakushuhudia dhiki nyingi, fedheha nyingi ziko ndani mwangu wakati huo.
That's why I testify to you. So many miseries, a lot of dismay were in me that time in the past.
Nimezongwa na laana za kila aina, nimeinuka mwana wa uchungu na wazazi, sioni amani katikati ya wenye amani hapa,
I was totally distressed by curses. I grew up bitter to my parents. I never saw peace among those who had peace.
lakini moyoni nikaajaliwa kuamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi hakunitia mabaya haya.
But in my heart, I was enabled to believe that God or the founder didn't call me for these evil things.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me that I have life and have it abundantly.
Hati ya dhambi ataifuta, na aliifuta.
The written material, he'll wipe away and he blotted away.
Nikakiri hivyo, kakiri hivyo, mwaka ukaisha na mwaka ukaisha.
I confessed that way and confessed that way. The year ended, another year ended.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mambo mengine yanaitwa long term,
There are some things take long time.
yanataka kukiri kwa kuendelea,
They ought and need continual confession,
kuamini kwa kuendelea,
continual belief,
kubisha bila kuchoka,
and knocking without tiring,
kugonga bila kuchoka.
knocking without wavering.
Mambo mengine yako namna hiyo,
Some things need that time.
maana huwa shetani amesimama akung'oe pale kwa shina la imani, akung'oe pale umekita mizizi, akung'oe,
Because normally the devil is stuck to root you out of the foundation of faith and root you out where you're rooted, to root you away.
ndio huleta
That's why he normally brings so many objections.
pingamizi nyingi sana. So ngao ni imani.
So the shield is faith.
Haleluya!
Hallelujah.